Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, leo kwa mara nyingine tena niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo na mko vizuri insha Allah. Kama kuna yeyote katika sisi ambaye ni mgonjwa, basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake amponeshe maradhi yake, kwa sababu yeye ndo daktari pekee aliyebakia wa mwisho. Wengine wote sisi tumekuwa ni sababu tu. Lakini kama kuna mtu ana mitihani ya namna yoyote ile katika maisha yake, ni maisha magumu, ni dhiki, ni chochote kinachomsibu, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amfanyie sahali na wepesi, ili mambo yake yaweze kufunguka na yeye aweze kustarehe na kuishi kwa amani katika hii dunia. Lakini kama kuna watu ambao wamegombana, wametofautiana kwa namna yoyote ile, Mwenyezi Mungu awapatanishe, kwa sababu si vema watu kugombana, hasa kwa Waislamu kukaa siku tatu bila ya kuwa mnazungumza ni hatari sana, ukizingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja. Kwa tutumie fursa hii kusameheana ili Mwenyezi Mungu akatusamehe na sisi madhambi yetu. Kama kuna mtu anauguliwa na watoto wake, wazazi wake, jamaa zake, Allah, tutatumia fursa hii kumuomba atufanyie wepesi na aondoshe maradhi kwa jamaa zetu na watu wetu. Amin, amin, amin. Ndugu yangu, leo tunaendelea na kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo katika sehemu ya 39. Leo tutaendelea sehemu ya 39. Ni kweli tunachelewa sana, lakini ni kwa sababu ya mambo yaliyo nje ya uwezo wetu. Wallahi tunatamani tuwe tunakileta kila siku kisa hiki, lakini kwa sababu hizo Mwenyezi Mungu ametujalia tuwe tunakileta katika sampuli hii. Tunaomba tuvumiliane, muhimu tu tuweze kukipata kisa kama hiki, Ukipendwa na Jini sehemu ya 39. Lakini kabla tujaingia huko, ni kusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, hebu tumia muda huu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele inayokuja hapo karibu yako. Lengo na madhumuni kwamba wewe uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine kabla hajaweza kupata mtu mwingine. Asante sana kama umeamua. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na sasa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, tunakushukuru na tunakupongeza. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika majambo yetu. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha wale wanaojiandikisha kuhusiana na dua ya Alwiqaya. Muda unakwenda na siku zimebaki chache, tunataka tupate idadi maalum ili katika ule ukumbi, ile sehemu tunaokutana, tunaingia kwa idadi ya watu maalum. Kwa hivyo ni 0711 78 13 28. Namba hii itakupa majibu ya unashiriki vipi Alwiqaya na unawezaje kuandikisha. Kwa sadaka ya shilingi 10,000 tutaweza kununua vitu mbalimbali kama mchele, madaftari, nguo na vitu kama hivyo tukipata kwa wingi, ili tuweze kuwasaidia watoto yatima na watu wasiojiweza kujipendekeza kwa Allah. Lengo letu ni kujipendekeza kwa Allah ili atuonee huruma na sisi kama tulivyoonea huruma waja wake. Ndio lengo la kutaka sadaka hiyo. Kwa hivyo utaituma kwenye namba hiyo 0711 78 13 28. Lakini ukitaka kwa mazungumzo zaidi, mimi msimuliaji wako naitwa Sheikh ABALQAASIM, 0713 20 50 10, na tusonge mbele tuendelee kuiangalia season yetu. Kabla hatujaingia rasmi katika season ya 39, tujikumbushe kwamba kwenye 38 mambo yalikuwaje. Mambo yalikuwa hivi. Tulishia pale ambapo ulipofika usiku, yule kijana alichoma udi kama alivyoelekezwa, akaongea yale maneno kisha akalala. Sasa wakati amechoma udi na kuongea maneno yale, upande wa kina Nahiri ule wito ukasikika na upande wa kina Ozi pia ulisikika. Maana napaswa ukumbuke kuwa kwa sasa Ozi ndio anajua Yusuf yuko wapi. Twaweza kusema kwa sasa Ozi ndio anayemmiliki Yusuf, lakini pia Nahir ndio wa kwanza kummiliki Yusuf. Kwa sauti za wito sehemu zote zikasikika, maanake wote wawili hawa walikuwa wanaitwa. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Sauti pamoja na harufu ya udi ilisikika kule ujinini pande zote mbili. Nahiri alikuwa amekaa chumbani kwake kwenye kasri lake ametulia tu. Mara akasikia sauti ikimwita ikisema, Nahir, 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 Yusuf, Yusuf, Yusuf. Sauti ilipelekwa kwa mfumo huo. Hii ni aina fulani hivi ya tiba ambayo hutumiwa sana na wataalamu wa tiba, lakini hata wachawi pia hutumia mbinu hizi wanapotaka kumtoa mtu msukule au kumharibia uwezo wa akili yake.
Hutumia mbinu ya kumuita jina mtu. Unaweza kusikia sauti kama unaitwa na utadhani anayekuita yuko nje ya dirisha lako au yuko karibu yako, kumbe yuko mbali sana. Uchawi huu unaitwa uchawi wa mawasiliano. Dalili zake mojawapo ni kusikia unaitwa na anayekuita humuoni. Nahiri akastuka sana, akainuka kitandani mzima mzima, ikawa kama nguvu hivi ameishiwa. Akawa anahisi analazimishwa aende mahala asipopajua. Akajikuta anapaa taratibu kuelekea kule anakoitwa. Alijaribu kujizuia, lakini ile pawa ilikuwa inamshinda. Wakati anakaribia kutoka mlangoni, askari wakamuona. Wakimtazama wakamuona kama hayuko sawa hivi. Wakijaribu kumsemesha, amekuwa kama aliyechanganyikiwa. Wakajaribu kumzuia, ila alikuwa na nguvu nyingi sana. Walinzi wakaamua kupiga kelele na kumwita kuhani mkuu na mzee Kais. Lakini kwa upande wa Ozi nako hali ni kama hiyo. Sauti ikasikika ikimwita, Ozi, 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 Yusuf, Yusuf, Yusuf. Ozi alistuka sana. Wakati huo alikuwa yuko pamoja na Malilo wamelala. Malilo alivyomwona Ozi anahangaika, alishangaa kumwona Ozi katika hali ile. Akamuuliza, Ozi, kuna kitu gani? Mbona sikuelewi? Naona hauko sawa. Ozi alikuwa anatetemeka. Akamwambia, nisubiri hapa nakuja, kuna mahala na kwenda. Malilo akamuuliza, umekumbwa na nini na unakwenda wapi? Ozi akasema, nakwambia nisubiri na kuja. Akatoka nje huku akijigonga gonga na viwambaza, haelewi afanye nini, ila anajiona anavutwa tu. Alipofika nje akakutana na kuhani mkuu, akamuuliza, wapi unakwenda ewe Ozi? Ozi akajibu, nimeitwa na kwenda kufuata wito. Kuhani akamuuliza, wapi na nani aliyekuita? Ozi akasema, ni Yusuf. Kuhani akamwambia, yuko wapi? Ozi akasema, wito huu unatokea maeneo ya duniani. Kuhani akamwambia, Ozi, subiri tuchunguze kwanza, tujue ni wito wa nini huo, isije kuwa ni mtego. Ozi akasema, nina wasiwasi Yusuf ametoroka. Kuhani akamuuliza, ametoroka wapi? Ozi akajikuta analazimika kuongea vitu hata asivyovitaka. Kuhani akastuka, lakini kwa kuwa ameizoea michezo ya Ozi, hakuwa na la kufanya, alinyamaza tu na kumwachia afanye atakavyo. Ozi alipaa kwa haraka na kuelekea alipo yule kijana Zaid. Wakati Ozi anapaa anaelekea kule, na Nahir naye anajiandaa kupaa. Mara kwa upande wa Nahir, na yeye akatokea mzee Kais na kuhani mkuu. Alipoonekana Nahir kama kuna nguvu inamcontrol, kuhani mkuu alichukua unga wa Khaizaran akaumwaga chini kwa kuzungusha duara, kisha akasema, Nahir, tulia. Muda ule ule Nahir akajikuta mawenge yameisha, akawa kama anashangaa shangaa hivi. Akawaelezea jinsi anavyojisikia. Kuhani akasema, nina wasiwasi huu ni mtego wa akina Ozi, wanakuita uende ukapokee kifo chako. Pengine wamekusudia kukuingiza kwenye mtego wao. Kwa haya mambo yanayoendelea, subiri kwanza tuone. Kuhani akachukua maji akatia kwenye sufuria, akachanganya na ile Khaizaran, kisha akaongea maneno fulani hivi ya kijini, akasema yale maneno, kisha akawanawisha Nahiri pamoja na mzee Kais, kisha akawaambia, angalieni hapa ili tuone ni wito wa kheri au wa shari. Tukirudi kwa upande wa yule kijana mwenyewe alozua balaa hili, hana hili wala lile, amelala baada ya kufanya kazi yake aliyoambiwa. Mara katika usingizi wake akapata ndoto. Kwanza akawa anaweweseka, mara ndani ya usingizi wake akaona kama yupo safari hivi, yeye na Yusuf. Sasa hii ni ndoto imemjia, akaona kama yuko safari yeye pamoja na Yusuf, na safari ile ni kama wanakwenda kwa mganga fulani hivi. Walikuwa njiani yeye na Yusuf, mara yeye yule kijana akawa, Yusuf akamwambia yule kijana, unanipeleka wapi na ni mahala gani? Yule kijana akamwambia, kwa mtaalamu, tukatazame matatizo yako. Yusuf akamwambia, Unadhani kuna mganga atakayeweza kunitibia mimi? Mganga atakayejaribu kugusa mimi kunitibia atakufa. Nipo kwenye hali ngumu sana. Yule kijana zaidi akamuuliza, kwa hiyo tufanyeje? Muda ule ule wakati amemuuliza vile, kabla Yusuf hajajibu, ghafla wakajistukia kama wote wako katikati ya bahari. Tena ni bahari ndefu, bahari kubwa, kuna kiza kizito. Wakiwa katikati ya bahari, yule kijana akawa anashangaa shangaa. Wakajikuta wako mbele ya mzee mmoja mwenye ndevu nyingi sana, mwenye rangi nyeupe nzuri, ndevu zimeshuka mpaka karibu ya kifua chake. Wakiwa ndani ya ile bahari, Yusuf akamwambia, hapo sawa. Yani Yusuf alivyoona wamefika mbele yule mzee, akamwambia yule kijana, hapo sawa. Mara wakati wamekaa na yule mzee hawajaongea chochote, wanatazamana, mara akatokea simba, akawa anawatazama wao kwa jicho kali sana, kama vile simba aliona nyama anataka kuirukia. Yule kijana pale pale akastuka kutoka usingizini. Kijasho kilikuwa kinamtoka, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Akitazama saa ni kama saa 7 au saa 8 hivi za usiku, bado kabisa muda haujafika wa asubuhi. Akainuka akaingia msalani. Chumba chake ndani kilikuwa na choo. Alipoingia chooni, amemaliza kufanya haja zake tu, mara umeme ukakatika. Akawasha simu yake ambayo ilikuwa na tochi, akaanza kumulika kwa ajili ya angalau apate kuona kidogo. Akajisogeza kitandani, akajiegesha kidogo, akawa ameangalia juu huku akiwaza kile kilichotokea. Mara usingizi akajikuta umemruka kabisa. Ghafla akahisi kama nywele zinamsisimka. Akasikia sauti ya punda kwa mbali. Akastaajabu, akajiuliza, huyu punda akatokea wapi tena? Mbona sijawahi kusikia sauti za punda katika maeneo haya? Kuna punda huku? Ah, basi akaamua kudharau. Mara akaanza kuona macho yake yanakuwa mazito. Ghafla mara akasikia vishindo juu ya bati na kama michanga fulani hivi inanyunyuziwa. Macho mazito, akitaka kufumbua hawezi. Mara mdomo nao akaanza kuhisi mzito, hawezi hata kupiga kelele. Kisha akahisi mkono nao unakuwa mzito, hata kuinua hawezi. Mara miguu mizito, hatimaye mwili nao unaanza kuwa mzito, unamuacha, anajihisi anaregea, anajihisi kuishiwa nguvu. Mara akajikuta hawezi kufanya chochote. Ghafla akajitahidi kufungua jicho kwa mbali. Wakati anafungua jicho akaona kama kuna mwangaza fulani hivi, kama ni mbaramwezi, ambayo mbaramwezi ile imepenyeza mwangaza wake kidogo kwenye dirisha. Lakini alipotazama vizuri akaona ile mbaramwezi imetengeneza kivuli cha mtu. Akaona kama kuna mwanamke kasimama mbele yake akiwa angani, yaani chini hajakanyaga wala juu sana hayupo, anaeleelea hapa angani. Naam, Ozi binti Raz amekwisha tia timu sasa. Akasema, Ozi akasema, unasemaje? Sauti aliyoitoa ilikuwa inajirudia rudia kama iliyotengeneza mwangwi fulani, inajirudia rudia chumba kizima. Hasa zaidi nusu macho nusu amelala, lakini ni mtu kama aliyekumbwa na jinamizi, yani mwili wake hauna nguvu, anatamani kusema hawezi, anatamani kupiga kelele hawezi, macho akiyafumbua ili atazame vizuri, jicho lake limekuwa zito sana. Ozi anaelelea angani, amevaa nguo nyeupe sana, halafu ile nguo inapepea kama kuna upepo mkali, na nywele zake nyingi zinapepea kwa nyuma kama vile kasimama sehemu yenye upepo mkali sana. Anamtazama, anamuuliza, unasemaje? Ilikuwa ni hatari. Turudi kwa upande wa kina Nahir. Wakati kuhani mkuu anafanya yake ili kumwonyesha nini kinamsibu Nahir, ndipo wakati anavuta mambo kwa utaalamu wake ili ajue wito ule umetoka wapi na unahusu nini. Ndani ya yale maji, mbona ndani ya yale maji moja kwa moja yakawavutia sehemu alipo yule kijana, maji yakawapeleka kule.
Wakamwona Ozi amesimama anaeleelea angani. Kuhani mkuu akasema, munaona Ozi yuko pale anapoitwa Nahir na amejiandaa kwa ajili ya vita. Kwa hiyo Ozi ndo alikuwa anamwita Nahiri afike pale. Unamuona jinsi alivyo pale, anataka kufanya vita, anataka kufanya uadui. Huu ni wito wa Ozi, wala hapakuwa na kheri yoyote. Nahiri ungeenda pale, basi mtego wake ungeuingia na pengine ingekuwa ndo sababu ya kupata mabalaa. Achana naye. Kuhani pamoja na akina Nahir hawakuweza kumuona yule kijana, maana ndivyo alivyofichwa na yule shekhe. Tukirudi kwa upande wa yule kijana na Ozi sasa. Kijana aliposikia sauti kali ikisema unasemaje, akaanza kuweweseka. Ozi alipoona yule kijana hasemi kitu chochote, Ozi aliinua mikono yake kwa ishara kama kuiviringisha viringisha hivi juu, kisha akambeba yule kijana na akawa anaondoka naye. Wakati huo kijana anaona kama amenyanyuliwa na kitanda chake juu juu, anahisi kitanda kinampandisha juu. Pale pale kijana akahisi kama anakwenda juu kabisa, anapelekwa mahala ambapo mwili wake anahisi hauwezi kufanya chochote. Ozi akawa anambeba na kuondoka naye. Tuachane huku sasa, tuachane na huku, turudi upande wa ustadhi na Ahdali. Tunakumbuka kwamba ustadhi yupo kwenye gari pamoja na Shukairia, anapelekwa nyumbani na yalikuwa mazungumzo mbalimbali yanaendelea. Sasa katika yale mazungumzo, Shukairia akamwambia ustadhi, kwanza natumia fursa hii kukushukuru kwa wema wako, maana tokea umenifanyia ule wema sijapata muda wa kukaa na kukushukuru kwa kweli. Nakushukuru sana tokea umenisaidia kuniokoa na maisha yangu, asante sana kwa hilo. Lakini pia nataka nikupe zawadi kama hutajali, ndio maana nikakuuliza unapenda kitu gani. Ustadhi akasema, zawadi mtu achagui, hupewa tu kile unachoamua kufanya, wewe fanya tu, kama unahisi kitakuwa kinanifaa nitapokea tu. Shukairi akasema, najua baba amekupa pesa nyingi sana ambazo mpaka sasa hujajua unazitumiaje. Kwa hiyo na mimi nikikupa pesa bado nitakuwa nimekupatia mzigo mwingine. Kama pesa unazo si haba, bali mimi nitakupatia kijieneo ambacho nilinunua mwenyewe kwa lengo la kuweka maskani hapo. Eneo hilo lipo Kigamboni, nitakupa uende ukajenge hapo kwa pesa alizokupa baba, kama hutajali, na zawadi nyingine nitakwambia. Ustadhi akasema, nashukuru sana. Walipofika, ustadhi akashuka na kumwambia Shukairia, karibu ndani tafadhali, japo nipate baraka zako tu. Shukairi akamwambia asante. Akashuka, akafunga gari naye akaingia mpaka ndani. Wakafikia sitting room, wakawa wamekaa sebuleni. Shukairi akawa anashangaa shangaa mazingira yalivyo, huku akipasifia akisema, mashallah, mahala hapa ni pazuri sana, ni nyumba yako hii? Ustadhi akasema, hapana, hii siyo nyumba yangu, milki yangu, bali nyumba hii ni ya ndugu yangu tu ambaye yeye amesafiri muda mrefu sana na ameniachia hapa, mimi ndio naishi, sio nyumba yangu hii. Shukairi akamwambia, basi ni mahala pazuri sana. Ustadhi akasema, nashukuru. Wakiwa hapo sitting room, ustadhi akaingia chumbani kwa ajili ya kuweka vitabu vyake na vitu vyake vingine, kisha akatoka akamuuliza, je, unatumia kinywaji gani? Shukairi akamtazama kisha akamwambia, niletee talbina. Ustadhi akamuuliza, ni nini talbina? Shukairi akasema, basi nipe juisi hizi zenu za huku, nazipenda sana. Shukairi akapewa juisi. Alipochukua ile juisi akaileta karibu na kinywa chake, akaanza kuinywa. Lakini wakati anakunywa kidogo aliiweka mdomoni mwake ndani ya dakika mbili hivi bila ya kuinywa, kama vile alikuwa anafanya kitu fulani hivi. Kisha akasema, ustadhi, ningependa nawe ukanywa hii juisi, au umenitilia sumu humu, mbona nakunywa peke yangu? Ustadhi akacheka kisha akamwambia, Shukairia, acha vituko, nikutilie sumu wewe? Majini mnatiliwa sumu kirahisi rahisi namna hiyo? Haya, lete nikuonyeshe kwamba haina sumu. Na yeye akachukua ile glasi, ustadhi naye akanywa. Alipokunywa tu akajistukia ndani ya dakika mbili kapigwa na usingizi mzito sana. Shukairia akiwa amekaa pembeni anamtazama tu, ustadhi akalala pale pale sitting room kwenye kochi. Mara ustadhi akaanza kuota pale pale akiwa kwenye kochi.
Akaota ipo kwenye bustani nzuri ambapo kuna majumba ya kifahari, kisha anakimbizana kimbizana na mwanamke fulani kama vile wanacheza cheza kimahaba, lakini yule mwanamke hajamuona sura yake, kama wapo kwenye mahaba mazito sana. Wakati wanaendelea kucheza cheza na kukimbizana, yule mwanamke akawa anakimbia kinyume nyume. Kumbe kule alipokuwa anarudi kinyume nyume kukawa kuna kisima. Bila ya kujua anarudi huku anyosha mikono akiwa anamchekea na ustadhi akiwa anamkimbilia kama anataka kumkumbatia. Sasa wakati anarudi kinyume nyume katika kile kisima, mara yule mwanamke akatumbukia kisimani. Wakati ametumbukia, ustadhi akawa anapiga kelele huku akitaka kama kumzuia, na yeye akawa anakwenda mbio. Lakini ustadhi, ajabu ni kwamba ndani ya ndoto yake, wakati yule msichana ndo anazama anaelekea kisimani, ustadhi akawa anaita jina la yule msichana akasema Shukairia, Shukairia. Akajishtukia anaita jina la Shukairia. Sura sio ya Shukairia, lakini jina akawa anaita la Shukairia. Wakati yule msichana ambaye ustadhi anamwita Shukairia anazama kisimani, ustadhi alipoona hakuna njia nyingine ya kumsaidia, na yeye akaamua kuzama kwenye kile kisima. Ustadhi naye akajitosa kisimani, akawa anakwenda naye moja kwa moja. Baada ya hapo, ustadhi akakurupuka kutoka usingizini. Alipokurupuka akamkuta Shukairia ameweka glasi mdomoni, ndo anamalizia kunywa juice. Nini kiliendelea? Usitoke, nitakuunganishia hapo hapo tuone hatima yule kijana na Ozi ni ipi, lakini pia hatima ya ustadhi na ndoto yake na Shukairia ni ipi. Lakini kabla sijaendelea hapo kuunganishia, nikuhusie wewe ambaye bado hujasubscribe, tumia muda huu kusubscribe ili tuweze kwenda sawa katika kila tukio tunalolileta katika chaneli yetu hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV. Lakini wewe ambao usha subscribe, nikushukuru sana. Unapotaka kuwasiliana na mimi ni 0713 20 50 10. Wale watu ambao bado hawajapata dawa zao, dawa zipo katika mfumo huu. Tunayo dawa hapo inaitwa Miti Saba. Miti Saba ni dawa ambayo imechanganywa na asali ndani yake. Ni dawa iliyochanganywa miti aina saba, ambayo ukitaka kuijua miti hii, ingia tu hapa hapa kwenye channel yangu, andika ijue miti saba mujarrab, utaona tumeizungumza ni mti wa aina gani, tumeutaja mti mmoja baada ya mwingine, lakini pia tumeitaja namna inavyoweza kutengeneza tiba katika mwili wa mwanadamu. Kwa miti saba hasa hutumika kwa ajili ya kunywa, yani watu wenye matatizo ndani ya tumbo lake, mtu ana sihiri, ameota anakula vitu usingizini, ama mtu amekuwa na maumivu makali ya tumbo, kwa kina mama ada zao zinasumbua, ama watu hawajapata kizazi kwa muda mrefu, ama watu wana matatizo ya safari za usiku, nikisema nguvu za kiume au ladha katika tendo la ndoa, basi watu watumie dawa hii, Mungu atawafanikishia na mambo yao yatakuwa yako vizuri. Hiyo inaitwa miti saba. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Mafuta haya ya mchanganyiko zaidi ya mafuta 10 yameingizwa humo ndani. Kazi yake ni nini? Mafuta haya ni ya kujipaka tu. Utajipaka endapo utakuwa na matatizo ya nuksi, nuksi ambazo kila unalolifanya haliendi, au una chare za kichawi, chare tochi, chare kiza, unachokwenda mahala kwa ajili ya kufanya mambo yake, wale wachawi wanakuwa wanakuona. Haya yote yakikutokezea, basi utapaka mafuta haya, Mungu atakuondoshea. Lakini una maumivu pia viungo, mgongo, kiuno, kichwa, ganzi, nyonga, jino vinauma, basi utatumia mafuta haya kupaka sehemu inayouma. Ndani ya dakika 5 au 10 maumivu yatapotea kwa idhini ya Allah na utakuwa uko salama kabisa. Kwa pia inatumika kwa kesi kama hizo, na unashaini mwili wako, unarudisha nyota yako ikiwa iko salama. Lakini tunayo dawa inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni unga maalum ambao unga huu kazi yake ni kuichoma nyumbani kwako. Utaichoma kwa ajili ya kuondosha nuksi na mitihani ya nyumbani, mashetani wachafu wanaokaa nyumbani, wale majini fuwasika, majini khinzibu, majini taratibu, wale wote wanaoishi katika majumba yetu ambao kazi yao ni kuharibu maisha yetu, kuharibu watoto wetu, kufanya tusihusiane vizuri, kuharibu bahati zetu, na wale majini chuma uleta wanaokaa kwenye majumba au kwenye maduka, basi utaitumia hiyo Khaizaran, Mwenyezi Mungu atawaondosha. Wewe ambao bado hujaagizia dawa yako, piga simu sasa namba 0713 20 50 10. Watu wa mikoani tu, Na watu wa nchi za nje kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo, nchi za Afrika, tunaweza tukawatumia dawa hizi kwa kuongeza shilingi 10,000. Maanake hapo kila dawa inauzwa shilingi 20,000. Sasa unapotaka utumiwe utaongeza shilingi 10,000 ikiwa mkoa wowote ule, dawa itakufikia hapo ulipo. Kwa wale ambao bado dawa zao hazijawafikia, naomba mniwie radhi, ni matatizo tu fulani fulani yalijitokeza kutokana na vijana wangu tunaotumia kutuma, na mimi ni majukumu mengi sana nilikuwa nayo, lakini wiki hii nitahakikisha kila mtu ametia dawa yake mkononi, hatobakia mtu ambaye hakuipata dawa yake. Asanteni sana kwa kunielewa. Na sasa tusonge mbele na maudhui yetu, tuunganishe kisa chetu, tuone nini kilitokea baada ya hapo. Kabla hatujaunganisha, tujikumbushe pale ambapo tulipoishia. Tulishia pale ambapo ustadhi akasema, nashukuru sana. Walipofika ustadhi akashuka na kumwambia, karibu ndani tafadhali, japo nipate baraka zako tu. Shukairi akaingia mpaka ndani, akawa anashangaa shangaa huku akipasifia kuwa pale ni pazuri. Ustadhi akasema, asante sana, je, ungependa kutumia kinywaji gani? Shukairi akasema, talbina. Ustadhi akamuuliza, ni nini talbina? Shukairi akasema, basi niipe juisi za hizi za kwenu, nazipenda sana. Shukairi akaichukua ile juisi na kuanza kuinywa, lakini wakati anakunywa aliiweka mdomoni mwake takriban kama dakika 2 hivi, kisha akaongea maneno fulani, kisha akamwambia ustadhi, na wewe mbona hunywi juisi hii au umenitilia sumu? Ustadhi akacheka, ndipo akasema, haya, ngoja nikuonyeshe kwamba juisi haina sumu. Ustadhi akachukua na yeye akanywa. Alipokunywa ndani ya dakika 2 akajistukia amepigwa na usingizi mzito sana. Shukairi amekaa tu anamtazama. Mara ustadhi akaanza kuota ndoto. Ndoto ambayo alikuwa ameota kuna majumba ya kifahari, anakimbizana na mwanamke wakati wanacheza bila ya kumjua sura yake. Mwanamke yule alirudi kinyume nyume wakati anakimbizana, akaingia katika kisima. Ustadhi akawa anamuita Shukairia. Mwanamke sura ni nyingine, lakini jina ni Shukairia. Akawa anamuita, na yeye ustadhi akatumbukia ndani ya kile kisima. Wakati ametumbukia, alipostuka usingizini akamkuta Shukairia ndio anamalizia kunywa juisi yake. Sasa endelea. Ustadhi akashangaa sana, akiangalia saa ni usiku sana, akamwambia, mbona bado uko hapa mpaka sasa? Na kwa nini hujarudi nyumbani? Shukairi akasema, wakati naongea na wewe ukapata usingizi ghafla, kila nikikuamsha huamki, nikapatwa na wasiwasi isiwe kuwa umepatwa na tatizo, kwa hiyo ikanibidi nikusubirie tu hapa mpaka uamke. Kama uko poa sasa naweza kurudi. Ustadhi akamwambia, lakini muda umeenda sana, takriban sasa unaona masaa mengi sana. Wakati huo ilikuwa inakaribia saa 9 ama saa 8 za usiku. Shukairi akasema, usijali, kwa uwezo wa manane nitafika tu inshallah. Ustadhi alikuwa na wasiwasi sana, akamwambia, au nipige simu nyumbani niwaeleze kwamba uko hapa, ubakie hapa kwa sababu nina vyumba vingi humu, at least ulale, kesho utakwenda nyumbani ikiwa mapema. Shukairi akamwambia, sawa, kama utaona inafaa na kama mzee atakubali, piga simu. Wakati ustadhi kainua simu anataka kupiga, Shukairi akamuuliza, unawapa udhuru gani ulionifanya mimi niweko hapa? Ustadhi akasema, nitamwambia mzee hali halisi. Shukairi akacheka, kisha akamwambia, acha hizo habari, subiri mimi nitaondoka tu. Shukairi akainuka, akamwaga ustadhi, akamwambia acha niende zangu. Akaingia kwenye gari, akawa anakwenda zake. Wakati yupo katika gari njiani, wakati anarudi, akaona kwa juu kama kuna mwangaza fulani hivi, mithili ya kitu kinachopazwa. Wakati huo alikuwa anakaribia rangi tatu, akiwa anaelekea Kariakoo ili apite njia ya Bagamoyo. Akashangazwa na ile hali, akahisi kama kuna tatizo hivi. Akapaki gari pembeni, akanyoosha kiganja chake cha mkono Shukairia, akawa analivuta lile tatizo, lile kitu, aangalie kwa karibu zaidi. Kupitia kiganja chake cha mkono akaona kila kitu kinachoendelea. Akamuona jini yuko juu amembeba mwanadamu, akajua pale kuna tatizo tu. Shukairi akasema, ngoja na mimi leo nikatoe msaada. Shukairi akashuka kwenye gari pale pale, na yeye akapaa akaruka juu mpaka pale angani alipokuwa yule jini. Shukairi alikwenda pale akiwa na waka moto, akamwambia yule jini, ewe ifiritu minal jinni, uliyelaaniwa, muachie mara moja huyo kiumbe asiye na hatia. Ozi akasimama Akamtazama akamwambia, ni nani wewe unayetaka kunizuia kufanya nitakalo? Akamwambia, mimi ni kama wewe, lakini sikubaliani na kitendo unachokifanya hapa, na kuamuru mwachie mara moja. Ozi akiwa amegoma kumwachia, ndipo wakaanza kupigana. Wakati wanashambuliana, Ozi akafanya kama kumwachia hivi yule ustadhi akawa anashuka chini. Ustadhi akawa anakuja chini, lakini akiwa katika hali kama vile amelala, ustadhi anahisi yuko ndotoni, lakini hakika haikuwa ndoto, alikuwa anashuka chini kweli. Mpaka alipokuwa anakaribia kushuka chini kabisa, ustadhi hakuwa kwenye usingizi halisi, bali lilikuwa ni tukio la kweli kabisa. Akawa anadondoka sasa. Ozi na Shukairia wanaendelea kunyukana. Mara likatokea zee moja la kijini, likamdaka yule kijana, likashuka naye taratibu, likampeleka mpaka pale pale chumbani kwake katika nyumba aliyokuwa amelala yule kijana. Kisha yule mzee akaondoka. Na huku Shukairia wakati anaendelea kupambana na Ozi, Shukairia akaonekana kushindwa, ndipo akatumia hila akakimbia. Ozi alikasirika sana, alijaribu kuvuta taswira ya yule jini, hakuweza kuipata. Alikwenda Ozi moja kwa moja mpaka katika maeneo yake ya Ozonia. Alipofika akaingia chumbani, alimkuta Malilo yuko macho, ana wasiwasi sana. Ozi alipoingia, Malilo alimuuliza kulikoni? Ozi akasema ni stori ndefu, tutaongea asubuhi. Wakalala. Siku iliyofuata yule kijana aliamka akiwa hoi sana, lakini alikuwa anakumbuka kila kilichomtokea. Akamsimulia mama yake, ikabidi mama yake amchukue mpaka kwa mama yake Yusuf, na hapo akaenda kwa shekhe aliyewapa yale mambo na kumwelezea yote yaliyojiri. Yule shekhe akasema, alhamdulillah kuwa umerudi. Huyo ni jini aliyekubeba, ni jini hatari sana, na huo ugomvi uliouona ni makhudam walikuja kukusaidia. Inawezekana ulikuwa unapelekwa alipo Yusuf. Hii inaashiria kuwa Yusuf yuko hai. Lakini umeniambia umefika mahala Yusuf akakwambia maradhi yake hakuna mganga anayeweza kumtibia. Hiyo ni message tunapewa mimi, ikimaanisha kuwa mimi sitoliweza jambo hili. Kwa hiyo sina budi kuambia ndugu zangu, habari hii siiwezi tena, nitaingia kwenye matatizo. Mama yake Yusuf alilia sana, akamwambia, jitahidi shekhe, kwa uwezo aliokupa Allah, msaidie mwanangu, mkomboe mwanangu, najua anapata shida, simamia hili, Mwenyezi Mungu atasimama pamoja na wewe, na sisi tutakusaidia kukuombea baba, tusaidie tafadhali, tunakuomba. Yule shekhe akamtazama yule mama akasema, sawa, njooni kesho kutwa, acha kwanza niweke mambo yangu sawa, kesho kutwa njooni, nitakupeni jibu nini tunafanya. Upande wa Ozi aliwasimulia lile tukio lilotokea akina Garnushi na Fatani, lakini wao hawakulitilia maanani sana jambo lile, kwa kuwa na wao wana mpango wao, wana plani yao ambayo Ozi haijui. Wana plani ya kuanzisha maandamano ya watu kutokukubaliana na mpango wa majini kutawaliwa na wanadamu, na mpango huu wamepewa na Zakuan ambaye huyu ni Mirikhi, ni mfalme wa pande za kina Mirikhi. Ozi alivyoona hawajalishikilia bango jambo lile na wala hawajatilia maanani, wamelipotezea, ndipo Ozi na yeye akajisemea kwenye nafsi yake kwamba nitapambana na hali yangu, potelea kwa mbali. Pale pale Ozi akabadili story, akasema tuachane na hayo, naambieni kuhusu kesi, nini kinaendelea? Garnushi akamwambia ile barua imepelekwa kwa mzee Ruhani ili amwachie Artham awe shahidi kwenye kesi, na asipofanya hivyo ameambiwa na yeye atashtakiwa kwa kosa la unyanyasaji na udhalilishaji. Hali hiyo ikawachanganya sana, haswa Ozi amechanganyikiwa mara mbili, maana Ozi hajui hata afanye nini, ashike kesi au afuatilie tukio la kijana yule wa kule aliyembeba na akamwita. Anajiuliza kwa nini yule kijana alimwita, au yule jini ni nani? Ozi alikuwa na maswali mengi, kichwa yake ilikuwa inakaribia kuwaka moto. Kwa upande wa Ahdali naye kule Shukairia akaelezea kilichotokea usiku wa jana, huku mzee Ahdal akimlaumu mwanaye na kumwambia usijihusishe na mambo ya kijini sasa hivi mwanangu, upo katika hali hiyo, bado hujafika popote, umesahau matatizo aliyokukuta, Unatamani lile balaa likurudie tena? Pengine ni mitego mitego tu hiyo, unatafutwa uingie katika shida. Usifanye tena hivyo mwanangu, umenielewa? Shukairi akasema, nimekuelewa baba. Sasa tukirudi kwa upande wa barua, barua ilipofika kwa Ruhani, mzee mwenyewe Ruhani akaikalia kikao ile barua, akawaita askari wake, akawasomea barua inavyomcommand na kumlazimisha kumrejesha Zuhura, kumrejesha Artham kwa kina Zuhura, yani kumpeleka mahakamani. Wakati anashauriana nao, askari wakamuuliza, mzee, barua hiyo imewekwa masharti yoyote? Akasema ndiyo, hii barua imewekwa masharti, na masharti yake ni kwamba tukikataa kumpeleka Artham mahakamani, kinachotokea ni sisi tunashtakiwa kwa kosa la unyanyasaji na udhalilishaji. Askari wakamuuliza, kwa nini Artham anatakiwa aende mahakamani? Kuna tatizo gani? Mzee Ruhani kumbe alikuwa anajua kila kitu, lakini alikuwa hataki Artham ashiriki katika lile, kwa sababu mzee Ruhani alikuwa na mpango wa kumsababisha mwanawe Garnush amuoe Ozi binti Raz. Lakini pia Ruhani alikuwa anatamani utokee ugomvi, wapigane akina Nahiri wenyewe kwa wenyewe kwa kumtumia Fatani ili wapate ushindi baina yao kina Ozonia na baina ya Ruhani. Sasa hali hii ikawa imemchanganya mzee Ruhani, akasema sitamtoa Artham kumpeleka popote, liwalo na liwe, sitotii amri hii na nitafanya jambo nitakalo. Wakati mzee Ruhani anaongea maneno yale, ghafla akasikia sauti ikisema, nina wazo mbadala. Wakiangalia alikuwa ni Zakuani mwenyewe, anafanya kazi ya uchochezi tu. Zakuani naye ana lake analolitafuta, akajifanya ni mwema upande wa Ozonia na Ruhani, akasema nina wazo mbadala. Ruhani akamwambia, oh, mzee Zakuani, karibu sana katika himaya yangu, miaka mingi hatujaonana, nimefurahi uwepo wako na ninaamini uwezo wa akili yako kwa kile kitendo cha kusema una wazo mbadala, naamini sasa tatizo letu limepata ufumbuzi. Akasema Zakuani, ndiyo, tatizo lenu limepata ufumbuzi tena kwa 100%. Akamwambia tufanyaje? Akasema wazo ni moja tu, andika barua kuiandikia ofisi yangu, kuiandikia mahakama yangu kwamba tumetakiwa tumpeleke Artham mahakamani kwa Zuhuria bila ya kujua tatizo alilolifanya. Kwa hivyo tunakata rufaa kupitia kwako Mfalme Zakuan, tunaomba mahakama ya Zuhura ituambie Artham ana jambo gani kubwa mpaka wanamwita kule, maana Artham ni binti yangu na nampenda sana. Nimeshtushwa na amri ya kunikomandi kumpeleka Artham sehemu ambayo mimi siyafiki. Ukishaandika barua hiyo, na mimi nitatoa oda yangu, Zuhuria atoe maelezo kwa nini anamwita Artham. Hapo najua nini kitatokea na ninajua nini tutafanya. Nini kitatokea, nini kitafanyika. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, usikose kuungana nami katika episodi inayofuata. Nitakuelezea kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa sasa tuishie hapa. Tutajua upande wa Ozi nini kilijiri, tutajua hatima ya Yusufu ni ipi, tutajua hatima ya kijana Zaid ambaye na yeye anaonekana akajiingiza kwenye janga ni ipi, hatima ya ustadhi ambaye anaonekana sasa anafatwafatwa na ndoto za kimajini, tena ndoto za kimjini mahaba, hatima yake ni ipi? Haya yote tutakutana nayo katika episodi inayofuata hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Wale ambao wanataka kuendelea kuandikisha wikaya, na wakumbusha namba ya kutumia ni 0711 78 13 28. Jiandikishe sasa, utaingia wewe na familia yako kwa shilingi 10,000, wewe na watoto wako watatu utahudhuria pale. Kama uko mbali huwezi kuhudhuria, basi utatuma majina yako matatu pamoja na sadaka shilingi 10,000. Tutakwenda kununua vitu hivyo kuwapelekea mayatima, tutawasaidia watu wasiojiweza, tujipendekeze kwa Allah. Sasa wale waliochoka na kesi za kichawi, mashetani na wanga wanawasumbua, biashara haziendi, wana machuma ulete, ndoa hazifaa, hazikai sawa, kila wanalofanya liendi, wamekuwa na manuksi, hawapandi vyeo makazini, hawaongezei mishahara yao, wanafanya kila mtu mwenye tatizo lake. Basi siku hiyo mwezi 17 ya Ramadhani mwaka 2919 sawa sana mwaka 1440 kwa Kiislamu, naomba tukutane hapo Al-Haramaini mwezi 17 insha Allah.
Mwenyezi Mungu atafanya tukio kubwa kwa ajili yetu. Kwa sasa ukitaka kuwasiliana na mimi kupitia dawa hizi za miti saba, hizi za annabati pamoja na khaizarani, tumia namba 0713205010. Asanteni sana, na sasa tupate dua yetu kama ilivyo desturi yetu. Allah atufungulie katika milango ya riski, atupe riski za halalan, tena riski wasia zilizokuwa mbali zije karibu. Bismillahi awali, naandika na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhaufu lhali biamradhi wa fuqdani, takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki, takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila anayetaka mtoto mjalie atfali. Ya Rabbi, kila anayetaka mtoto mjalie atfali, mpe watoto wema wenye kheri na akili. Ya Rabbi, muondolee na mashaka na tabu asizijali. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jipake kidogo mwilini mwako. Tukutane katika episodi inayofuata. Dawa ni hizo, ukitaka agizia we mtu wa mkoani. Kwa Dar es Salaam fika Kigamboni Masjidi Kigamboni Magogoni. Ukifika feri chukua bajaji, waambie na kwenda Magogoni Bwawani, mwisho wa bajaji. Ukifika hapo Bwawani utapiga simu ama utauliza watu wa bajaji kwamba nahitaji kwa Ustadhi Ali Kasim au Sheikh Abal Qasim. Ukiulizia hapo utaelekezwa tulipo na utajipatia dawa yako. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, narudia tena, fika Kigamboni. Ukishafika Kigamboni kuna mji mmoja unaitwa Magogoni Makaburini, lakini wewe ukifika hapo makaburini waambie nipelekeni Bwawani mwisho. Ukifika Bwawani mwisho hapo utapatiwa maelekezo, utawauliza watu wa bajaji pale kwamba jamani, nataka kwenda kwa Ustadhi Ali Kasim, au piga simu namba hizo nilizokutajia, utawasiliana na sisi. Na kila siku ya Jumatano na Jumamosi tunakuwepo pale Madrasatu Raudha Magogoni Makaburini. Unafika pale madrasani Makaburini, kuna sehemu pale tumeitenga, tunafanya dua bure kabisa kwa ajili ya kujiandaa kuiendea mwezi 17. Jumatano na Jumamosi asubuhi saa 2 kamili mubashara dua zinaanza pale na ni bure kabisa. Tutaonana live na hapo tutakuwa tunapanga mambo mbalimbali. Kwa wanaohitaji kuniona ni Jumatano na Jumamosi pale wapi? Magogoni Makaburini Kigamboni. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awafungulie majambo yenu. Tukutane katika episodi ijayo hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Shukran wa jazakumullahu khaira.